Kuna barua hii kutoka kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambayo imeelekezwa kwa msanii wa nyimbo za Singeli, huyu si mwingine bali ni Abdal Ahmed maarufu kama Dulla Makabila. Ni barua ya wito maalum wa kikao. Sasa naomba nikusomee barua hii inachoeleza, ambapo inasema: yahusu wito wa kikao husika na kichwa cha habari hapo juu. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kuwajulisha kwamba kutakuwa na kikao kitakachofanyika tarehe 21 mwezi wa 12 2022 siku ya Jumatano katika ofisi za baraza zilizopo Kivukoni, jengo la utumishi, kuanzia saa 4 asubuhi. Ajenda ya kikao ni kujadiliana kuhusiana na wimbo wako wa Pita Huku. Hivyo unaombwa kuhudhuria kikao hicho bila kukosa. Wote tuna wajibu wa kukuza tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Asante kwa ushirikiano wako. Barua hiyo imetolewa na Dr. Kedmond E. Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa hiyo ni barua ya wito na sababu ni kuhusiana na wimbo wa Pita Huku ambao msanii huyu wa kuitwa Dulla Makabila ameuachia. Video yake katika ule mtandao wa YouTube ipo tayari kule. Sasa yeye ambaye ni msanii ameimba wimbo huo, Dulla Makabila, amepokea taarifa hiyo na kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ametoa maelezo haya. Amesema kwamba nimepokea barua ya wito kutoka BASATA ambayo inahusu wimbo wangu mpya wa Pita Huku. Anasema wito nimeupokea na nitafika BASATA leo hii. Nyie ni walezi wangu katika shughuli zangu za sanaa na imani utakuwa wito wa heri. Mashabiki zangu, asanteni kwa kufanya wimbo wetu wa Pita Huku kuwa trending namba 1 huko mjini YouTube. Tuendelee kufuatilia kazi nzuri. Ameandika hivyo Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo tunasubiri kuona kile ambacho kitajadiliwa huko, lakini fahamu kuwa tu sababu ya Dulla Makabila kuitwa na BASATA ni kuhusiana na wimbo wake mpya wa Pita Huku. Je, nini kitatoka katika kikao? Basi subscribe hapo, endelea kuwa na Msasa Online, tutakujuza kile ambacho kitajadiliwa kwenye kikao na matokeo yake yatakuwa ni nini. Basi endelea kutufuatilia zaidi kupitia hapa Msasa, tutakupa taarifa zote. Subscribe kabisa. Msasa sasa zaidi.